To my channel. And also press this bell icon.
Mambo vipi mdau wa soka, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo kutoka katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 20 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukusogezea habari zote za kimichezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo. Nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinaweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa magazeti siku hii ya leo kwa kuweza kuliangazia gazeti la Champion Jumatatu ya Februari 20 ya mwaka 2023. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha matokeo ambayo Young Africans jana wameweza kuyapata baada ya kuipiga TP Mazembe goli 3-1, na habari hii inasema kwani mlishindaji Young Africans wamaliza kibabe Mazembe, wakomba milioni 15 za Rais Samia. Morrison afunguka mazito Yanga. Brazil azitaja nondo mbili mpya za Simba ni maalum kwa ajili ya CAF, atoa ayota robo fainali. Ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa nne wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yameweka rekodi mbovu CAF. Simba yameweka rekodi mbovu CAF. Ukurasa 7 wa gazeti la Champion ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Champion, sasa tuweze kuangazia habari za michezo. Kuna kwa gazeti la Mwana Sport wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Mwana Sport kama ilivyo kawaida inaonyesha matokeo ya Young Africans na TP Mazembe ambapo jana wa Kongo Kunguru mweusi ameweza kupigika goli 3-1 katika uwanja wa Mkapa, na habari hii imesema Mwana Show Young Africans yaweka rekodi mpya Msonda muda wa kufunga umefika, yatua kambini na mamilioni ya pesa. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tulieni, Simba bado ina nafasi. Brazil afichua siri aigeukia Azam FC. Lugalo gofu ya mwaga bosi kishua Azam FC kutumia mbinu za Raja Casablanca kuweza kuimaliza Simba. Na katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuangazia gazeti la Wamachinga Sport katika ukurasa wa mwisho, habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inaonyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, na habari inasema hao ndio wananchi wafumua TP Mazembe 3-1 kwa Mkapa. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club ya hapa kuweza kuifunga Vipers na Horoya katika uwanja wa Mkapa. Polisi Tanzania yararua Tanzania Prison goli 1-0. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga Sport, sasa tuweze kuangazia habari za michezo kuna kwa gazeti la Habari Leo ukurasa wa mwisho wa habari za michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kuna kwa gazeti hili nasema Yanga yakata ngebe ya mfumo wa TP Mazembe 3-0 kwa Mkapa. Simba yakili ilizidiwa. Katika ukurasa wa mwisho habari za michezo gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na huu ndo mwisho wa dukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Asante na kwaheri.